Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
TBC FM.
2018 TBC FM inastua wana kitaaluma na Kandili ya Diplomasia katika kila siku ya Jumanne na Alhamis ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Ungana naye mshika kandili Jacob Chenga hapa TBC FM.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Vipi mambo msikilizaji wa TBC FM na mfuatiliaji wa kipindi cha Stimela? Mimi naitwa Jacob Chenga. Hii ni Kandili ya Diplomasia kwa mara ya kwanza mwaka huu 2018 hewani ndani ya TBC. Leo katika ufunguzi wa Kandili ya Diplomasia, mpenzi msikilizaji, tutakukutanisha na mwanadiplomasia mkongwe na mchumi ambaye si mwingine ni Bwana John Juma Ng'ongolo. Kandili imembebesha dhima Bwana John Juma Ng'ongolo kutuelezea maana ya neno diplomasia, lakini pia kutuambia umuhimu wake ni nini na pia kutumalizia na vipi mataifa mbalimbali yanatekeleza diplomasia hiyo. Ndugu John Ng'ongolo, karibu sana katika Kandili ya Diplomasia.
Asante sana ndugu Chenga. Diplomasia naweza nikasema kuwa ni sanaa au kwa lugha nyingine is an art. Ni sanaa inayotumika katika kujenga mahusiano mazuri baina ya serikali za nchi tofauti tofauti na baina ya serikali za nchi na asasi zisizo za kiserikali, vikundi au mashirika mbalimbali duniani. Diplomasia inahitaji ustaarabu, hekima, heshima, ujasiri katika kutenda na kusema. Diplomasia inahitaji uelewa mpana wa mambo yanayokusudiwa kusemwa au kuzungumzwa. Diplomasia inahitaji uweledi katika kuyasema masuala yanayohusika. Umuhimu wa diplomasia ni kujenga mahusiano mazuri baina ya nchi na nchi na baina ya watu, na hivyo kufanya dunia iwe ni na amani kwa watu wote, kwani diplomasia ndiyo inaitumika pia katika sheria za kimataifa, katika kuandaa sheria za kimataifa na kusuluhisha migogoro ya kimataifa. Bila diplomasia, dunia ingekuwa kama pori la wanyama ambako mwenye nguvu ndiyo anakuwa mwenye haki ya kuishi kwa amani. Kwa lugha nyingine wao wanasema survival for the fittest. Namna gani nchi zinatekeleza diplomasia? Kila nchi ina matakwa yake ambayo huyaainisha katika sera zao za ndani na sera zao za nje. Nchi hulazimika kujua sera za nchi zingine ili ziweze kujua namna gani zinaweza kushirikiana nazo. Kazi moja kubwa ya Wizara ya Mambo ya Nje na balozi za nchi husika ni hiyo. Serikali za nchi mbalimbali zimekubaliana kuunda mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, Benki ya Dunia, Shirika la Fedha Duniani, Jukwaa la kuzungumzia masuala ya biashara duniani kama yani World Trade Organization, mashirika ya kikanda kama vile Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na kadhalika. Diplomasia inatekelezwa kwa mazungumzo, yani negotiations. Diplomasia inatekelezwa pia kwa ishara, yani mazungumzo yasiyo ya kutamka maneno, wanaita non-verbal communication. Itifaki kwa mfano au protocol ni njia moja ya kutekeleza diplomasia.
Asante sana nguli wetu wa diplomasia Mzee John Ng'ongolo kwa ufafanuzi wako juu ya maana ya diplomasia, umuhimu wake na vipi mataifa mbalimbali hutekeleza diplomasia. Msikilizaji, karibu sana katika Jenga Uwezo wa Hoja na Kandili ya Diplomasia. Na leo moja kwa moja tumetembelea chuo cha diplomasia hapa na tumekutana na wanafunzi wawili ambao wao watatueleza mwanadiplomasia ni nani. Pia niko na Happiness John Maduka. Vipi mambo?
Poa.
Niko na kaka William Julius Mhekela. Habari kaka?
Safi tu.
Vijana hawa wawili watatueleza tafsiri ya neno mwanadiplomasia. Dada Happiness, mwanadiplomasia ni nani?
Mwanadiplomasia ni mtu anayeteuliwa na rais kumwakilisha rais nchi nyingine. Huyo anaweza kuitwa balozi au huweza kuteuliwa na taasisi ya kimataifa kuwakilisha taasisi ya kimataifa katika shughuli mbalimbali kama utatuzi wa migogoro inayotokea ndani ya nchi na baina ya nchi na nchi.
Asante dada. Kaka William Julius Mhekela.
Mwanadiplomasia ni yule aliyeteuliwa na nchi Ili kuendesha diplomasia baina ya nchi moja na nyingine kwa namna ya mahusiano mazuri. Lakini pia inapotokea migogoro, mwanadiplomasia ni mtu anayesimama katikati ili kusuluhisha huo mgogoro, na pia ni mtu anayeratibu masuala ya biashara, uchumi na utamaduni pale nchi zinapotiliana mikataba. Asante.
Asanteni sana kwa maoni yenu dada Happiness na kaka William. Msikilizaji, hii ni Kandili ya Diplomasia itakayokuwa inakujia kila siku ya Jumanne na Alhamis katika juma ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni hapa TBC. Kama kawaida tunaendelea kushtuana. Mimi naitwa Jacob Chenga, tukutane tena siku nyingine.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.